Katika hatua nyingine kwenye sekta ya kilimo ni masuala mazima ya kilimo cha umwagiliaji maji. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga na tunajipanga kuendelea nalo mkitupa ridhaa yenu. Baada ya kumaliza shida ya maji ya kunywa na matumizi ya majumbani kutoka Ziwa Victoria, safari ile ile ya maji yanayoleta maji huku tunataka kuitumia kwa umwagiliaji maji kwenye kilimo. Maji yale ili yalipe fedha iliyowekezwa, sababu ni mradi mkubwa na fedha nyingi. Sasa ili ilipe fedha iliyowekezwa, tumeamua kuongeza fedha nyingine ili tutoe matoleo ya maji ya kumwagilia kutoka ziwani kwetu. Na nchi nyingine ndivyo wanavyofanya. Ukienda Misri ni nchi ya jangwa, jangwa kabisa, lakini ni namba 1 nadhani kwa Afrika katika uzalishaji wa ngano. Inazalishwa jangwani, lakini wanatumia maji ya mto Nile. Na ukishika hayo maji ni wakali kweli kweli. Sisi kwa miaka kadhaa tumekaa na maziwa, tunayaangalia, tunavuna, tunakwenda kula nyumbani, tunauza hivyo, lakini hayajatumika kitaifa kuleta manufaa makubwa. Kwa hiyo tumeamua maji kutoka kwenye maziwa yetu tutayatumia kujenga gridi ya maji kitaifa, lakini pia tutayatumia kwa kumwagilia, ili njiani yanamopita wananchi wa Tanzania wayatumie kwa kumwagilia mashamba ili tupate mavuno makubwa zaidi. Letu, kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini tunafanya hivyo? Na hii ni safari ndefu. Ni safari ya kutoka huko tunakoyatoa mpaka kufika Dodoma katikati ya nchi yetu. Ni safari ndefu, ni mradi mkubwa sana. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu tuna ajenda ya kufanya sekta ya kilimo sasa hivi inakuwa kwa asilimia nadhani 5 point, tuifanye ikue kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030.